Waandishi wa habari za michezo hususan mpira wa miguu Tanzania wanakuambia kesi ya Cesar Manzoki dhidi ya Simba ni deal done. Cesar Manzoki ni rasmi mshambuliaji rasmi wa klabu ya Simba na atajiunga na Simba msimu ujao, na of course ni deal ambalo limekamilisha hivi punde, na of course scouting ya Simba Sports Club iliyopo pale nchini China imekamilisha dili hilo, ambapo Cesar Manzoki atatumikia Simba Sports Club kwa misimu miwili, na of course katika mkataba ambao amesaini kutakuwa pia na portion ama kutakuwa na chance ya kuongeza mkataba, kutakuwa na contract extension katika hiyo miaka 2 ambayo atakuwa anaihudumu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kubwa zaidi ni masharti pia ya mkataba huo ukidhihirisha ama ukiweka baadhi ya vipengele sawa ya kwamba mchezaji atakuwa huru wakati wowote na saa yoyote kuterminate kama si kuvunja mkataba na klabu ya Simba. Of course ni taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa Ochu TV, na tunatakiwa tuzipush, tuzipeleke na tuzisukumize kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo. Lakini kubwa kabisa ni kuhusiana na mustakabali wa Cesar Manzoki ambaye amekuwa ni the topic or the title katika vichwa vya habari nyingi hapa nchini tangia msimu uliopita kwamba Simba Sports Club inahitaji huduma ya mshambuliaji huyo kutokea pale nchini Kenya, ambapo alihudumu ndani ya Leopards Football Club kwa takribani misimu kama mitatu hivi katika kiwango kikubwa sana, kiwango cha hali ya juu. And this time around Cesar Manzoki anasajiliwa na Simba akiwa katika ligi kuu ya soka pale nchini China, ambapo kimsingi akiwa amebakiza miezi 3 ya mkataba wake kutamatika, Simba Sports Club tayari imekwisha fanya jambo lake, tayari imekwisha maliza jambo na Cesar Manzoki. Na this time around mchambuzi wa soka kutokea kituo cha EFM kutoka no sorry, kutokea kituo cha Wasafi FM, namzungumzia Hans Rafael, lakini pia Edo Kumwembe, pasi na shaka bila kusahau Jemedari Saidi walithibitisha juu ya ukweli wa taarifa hiyo kwamba tayari deal done kati ya Cesar Manzoki na Simba Sports Club. Na of course ni usajili wa namna gani pengine una tija ndani ya klabu ya Simba? Tuweze pia kupata maoni yako wewe mtazamaji wa ama mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo, ni usajili wa namna gani? Lakini kimsingi nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kupata huduma ya Cesar Manzoki, kwani eneo la finishing, kwa maana eneo la umaliziaji wa klabu ya Simba bado pameonekana kuwa na changamoto, nafasi nyingi zikitengenezwa na viungo washambuliaji wa timu hiyo kwa maana ya Saido Ntibazonkiza akishirikiana vyema na Clatous Chota Chama amekuwa akitengeneza nafasi nyingi ambazo zimekuwa hazitumiwi vizuri kwa kupachika magoli mengi ndani ya milango ya timu pinzani, lakini pengine ujio wa Cesar Manzoki utakwenda kuwa tiba, utakwenda kuwa fununu, utakwenda kuwa pia na of course profit ya kuweza kuinua performance ya klabu ya Simba kwa namna moja ama nyingine, na of course Simba ipo katika project ya kuhakikisha wana retain ama wanarudisha ile.